Ya dakika 90 bila shot on target hata moja.
Mi sijui niseme vipi. Sijui niseme nini. Because we are creating chances, we are not making good use of them. We are creating chances, we are not making good. We are not, you know, it's the biggest failure I've ever seen anytime I've coached any team. My strikers have really, really let me down in all these matches. I can't blame all these other players, but my strikers, today in the first half, we created 3 good chances. None of them went in. In the second half, 2 good chances. None of them went in. Up to the last minute, the 90th minute, we had a chance. We could not turn it into a goal. I'm becoming, I don't know.
Unahisi ni kipi ambacho labda kinaweza kufanyika kwenye uwanja ama pia nje ya uwanja kuleta angalau iwe chances hizo mkizipata mnaziconvert kwa magoli?
Unajua, ukianza kusema ati nje ya uwanja haita make sense because the moment umekubali, umepewa nafasi ya kucheza na ukakubali kuingia ndani kucheza, when your chances come your way, please, you do the needful. You can complain after the match when if at all there's any problem au iko nje ya kiwanja, but the moment umevaa jazi ya Ulinzi vile nimeivaa, then make sure you do your work. Anyway, I don't have much.
Shukrani sana kocha. Uliniambia kwamba hapa mpira utatambaa na nisipopata alama tatu nitajilaumu, na ndio umetoka nazo.
Ya, kabisa vijana wangu wamecheza vizuri, nimefurahia vile tumecheza first half, vile tulipanga tulifaulu vile tulipanga first half, maanake tulikuwa tunataka bao kipindi cha kwanza tukaweza pata. Second half tumebadilisha strategy na ikaweza work vizuri, so nashukuru sana vijana wangu vile wamecheza, tukaweza kupata point 3.
Pointi 3 away kwenye mchezo ambao bila shaka unakurejesha back to winning ways baada ya kuzikosa kwenye mchezo uliopita.
Tulizikosa na imeturudisha kwa winning ways na hatutaki kulegeza, maanake sasa tunataka kwenda mechi kama zingine mbili tatu tukiweza kupata ushindi, maanake mechi yetu inayofuata ni Gor Mahia, na pia Gor Mahia ni lazima tuweze kuchukua point 3 ndio tuweze kwenda away Kakamega tujue vile kutakuwa, but kwa sasa tunaenda kuplan vile tutachukua point 3 za Gor Mahia tarehe 19.
Hii Sofapaka ya msimu bila shaka haitaki kile ambacho kilitokea msimu uliopita kikajirudia kwa kucheza playoff, hamtaki kabisa, ndio maana mnaendelea hivi kupata matokeo mazuri.
Kwa kusema kweli, kwa pale chini ni ngumu sana, na timu umeona timu zote zile tumecheza nazo pale chini zimetuletea shida sana, kuzifunga ni ngumu na hatutaki kurudi pale, manake tukirudi pale unapata mnafikiria vitu mingi, mnatumia nguvu mingi tactical, mnatumia style mingi za kucheza, alafu unapata mnachanganyikiwa, hamna yenye kucheza. But sasa mkiwa hapa katikati ama hapa juu, at least kuna vitu viwili moja mnaweza fanya na muweze kurudia kuzifanya na muweze kuzifanya vizuri. But mkiona vitu mingi za kufanya mnakuwa mnachanganyikiwa wakati mwingine. Sasa ndio maana tuna work hard tusiweze kurudi pale chini.
Shukrani sana coach kwa muda wako.
Karibu kaka.